Kaburi ni wazi, Mwokozi kafufuka, mauti ameshinda, sasa yu mzima.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu ya kawaida kila Dominika, na katika Dominika hii tunatafakari Dominika ya Pasaka, Dominika ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, sherehe au sikukuu kubwa kuliko zote kwetu sisi wa Kristo ndio hii sherehe ya Pasaka. Japokuwa ni kweli kwamba sehemu nyingi sana wanasherehekea Krismasi kama vile ndio sherehe kubwa zaidi, lakini sherehe au sikukuu kubwa zaidi katika liturujia ya Kanisa Katoliki na nafikiri kwa Wakristo wote ni sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Pasaka. Ni sherehe ambayo tunakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alipoyashinda mauti, alipolishinda giza na mwanga ukatawala, na sisi sote tukakombolewa. Na sisi hivi tuna ile thamani ya kuitwa pia wana wa Mungu kwa sababu Yesu Kristo ametukomboa kwa damu yake, ametukomboa kwa kifo, kwa mateso na kifo pale msalabani, na baada ya kufa basi amefufuka siku ya tatu kama mshindi. Matakwa ya Mwenyezi Mungu kwamba Kristo atukomboe sisi, aukomboe ulimwengu ili tuweze kuwa na ile hadhi ya wana. Kwa hiyo ni sikukuu kubwa. Nipende kuwatakia wote kabisa sikukuu njema za Pasaka, sikukuu njema za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli sisi tunasherehekea ufufuko huu kila Jumapili. Kwa hiyo kila Jumapili huwa ni kumbukumbu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana huwa hatufungagi Jumapili. Lakini Jumapili ni siku ya Bwana, siku ya Bwana kwa sababu ni siku ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ambapo aliyashinda mauti, siku ambayo giza lilishindwa na mwanga ukaanza kutawala. Tupo katika mwanga, sisi ni wana wa mwanga kwa sababu Kristo aliyabeba yale mapungufu yetu yote msalabani na akalipa kwa ajili yetu. Sasa tuko huru. Sasa tunaalikwa sote kutenda yaliyo mema kwa kufuata mfano wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Injili ya Dominika hii ya Pasaka inatoka katika Yohane sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 10. Alfajiri na mapema Jumapili, kukiwa bado na giza, Maria Magdalena alikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini na wala hatujui walikomweka. Petro pamoja na yule mwanafunzi mwingine wakaenda kaburini, wote wawili wakikimbia, lakini yule mwanafunzi mwingine alikimbia mbio kuliko Petro, akatangulia kufika kaburini. Alipoinama na kuchungulia ndani, aliona sanda, lakini hakuingia ndani. Simoni Petro naye akaja akamfuata, akaingia kaburini humo, akaona sanda na kile kitambaa alichofungwa Yesu kichwani. Hicho kitambaa hakikuwekwa pamoja na hiyo sanda, bali kilikuwa kimekunjwa na kuwekwa mahali peke yake. Kisha yule mwanafunzi mwingine aliyetangulia kufika kaburini akaingia pia ndani, akaona, akaamini. Walikuwa bado hawajaelewa maandiko matakatifu yaliyosema kwamba ilikuwa lazima afufuke kutoka wafu. Basi hao wanafunzi wakarudi nyumbani. Wapendwa katika Kristo, kwenye Injili ya Mtakatifu Yohani haitupe kinagaubwaga kama kwenye wainjilisti wengine wanasema wanawake walikwenda kaburini wakatokea sijui na malaika wakawaambia msiogope, sijui yule mnayemtafuta ameshafufuka anaishi na kadhalika. Mtakatifu Yohani yeye anapenda kupigia mstari masuala mawili muhimu katika Injili ambayo tumeisoma. Swala la kwanza kabisa ni ile kwamba kaburi ni wazi. Ukweli kwamba kaburi ni wazi, kwamba jiwe limeondolewa mlangoni na kaburini Yesu, mwili wa Yesu haupo tena, maana Yesu hayupo tena kule kaburini, na kwamba kulikuwa kuna sanda na hicho kitambaa. Huu ni ukweli wa kihistoria. Ni ukweli wa kihistoria kwa sababu unaweza kuhakikiwa hata kisayansi Kwamba kweli kaburi liliko wazi, Yesu hayupo na mwili wake haujapatikana popote pale, na sanda na hicho kitambaa vilipatikana kwenye hilo kaburi. Huu ni ukweli wa kihistoria, ukweli ambao unaweza kuthibitika hata kisayansi. Hilo ni la kwanza ambayo Yohana anataka kupigia mstari, kwamba wote wameenda kule kaburini na wakashuhudia kweli kwamba mwili wa Yesu haupo kaburini, wakashuhudia kwamba kaburi li wazi. Na hiyo kwamba inakupeleka uanze kufikiria nini kimetokea hasa, kwa sababu kama sanda anakuwa amefunikiwa mfu, ukija kumchukua mfu huwezi kuiacha sanda, lazima ataendelea kujifungia, lazima ungefunika nayo, au hicho kitambaa kilikuwa amewekwa kichwani, kama ni mfu usingekitoa, ungekiacha bado, kwa sababu kina maana yake. Lakini Yesu hayupo tena kaburini, sanda iko pale, kitambaa kipo pale. Na kama sanda na kitambaa hakitumiki kwa kuona mbali, tunatambua kwamba huyu mtu anaishi, ni mtu mzima, kwa sababu mtu mzima ndo alikuwa hawezi kutumia sanda na kitambaa alichotumia Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, la kwanza kabisa ambayo anapigia mstari Yohani ni hilo kwamba swala la kwenda kaburini na kulikuta liko wazi, na kwamba Yesu Kristo hakuwemo mle ndani au mwili wake hakuwepo mle ndani, na kwamba kulikuwa kuna sanda na hicho kitambaa, ni ukweli wa kihistoria kwamba hata wanasayansi wakienda kustadi na wameshaenda kustadi, waliona na wakakuta ni hivyo, kwamba kaburi lilikuwa wazi kweli, mwili wa Yesu haupo popote na hawajakuta masalia popote ya mwili wa Yesu, lakini sanda na kile kitambaa. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo Yohani akitambua kwamba sisi Wakristo tuna safari ya kiimani ambayo mojawapo ni ile ya kuwa na ukweli wa kihistoria ambao tunaweza unatusaidia sisi kuingia kwenye ule ukweli wa kiimani. Sasa ukweli wa kihistoria ni huo kwamba ukweli kaburi lilikuwa wazi, mwili wa Yesu Kristo hakuwepo, sanda tu ilikuwepo na kitambaa. Huo ni ukweli wa kihistoria ambao unatusaidia sisi kwenda kwenye ile hatua ya pili ambayo ni ya ukweli wa kiimani. Ukweli wa kiimani unajidhihirisha zaidi kwa yale maneno, kwa matendo ya hawa watu watatu walioenda kaburini. Kwanza kabisa huyu mwanamke Magdalena ambaye ameenda kaburini, na alienda kaburini kwa sababu ya ilivyokuwa desturi yao kwamba walikuwa wanaenda kupaka mafuta mwili, kuweka marashi na kadhalika. Anakuta kaburi li wazi, hachukui maamuzi haraka haraka, anarudi tu kuambia wahusika wakuu ambao ni mitume kwamba kaburini Yesu hayupo tena, jua wameliondoa na yeye hayupo, hatujui wamemweka wapi. Kwa sababu mitume wenyewe wameishi na Yesu Kristo, walikuwa wanaelewa zaidi. Magdalena anaenda kuwapa hizi habari wao kwa mara ya kwanza, ili wao wa kwanza pia kwenda kushuhudia na kutoa majibu yaliyo sahihi. Wanaondoka Mtume Petro na huyo mtume mwingine ambaye hapewi jina. Hapewi jina ili jina lako na langu liweze kuingia pale. Yaani kuangalia kwa wainjilisti wengine wanasema huyu kwamba ni ule Yesu aliyempenda sana, kwa hiyo maana yake ni Yohani. Alikuwa mdogo kuliko wote, maana yake ni Yohani, maana alikuwa anakimbia spidi kuliko wote. Kwa hiyo ni Yohani, wengi wanasema hivyo. Lakini Yohani mwenyewe hapendi kujitaja hapa. Anasema kwamba na mwanafunzi mwingine. Mwanafunzi mwingine maana yake hata wewe unaweza ukaweka jina lako pale, mimi naweza kuweka jina langu pale, kwamba tulikimbia tukaenda kaburini tukaona kweli huu ni ukweli wa kihistoria kwamba mwili wa Yesu Kristo haupo tena kaburini, kaburi liko wazi, kuna sanda na kitambaa. Huyu Magdalena anawakilisha kwamba ukombozi wa Yesu Kristo, mbali na kutukomboa kwenye utumwa wa dhambi, pia amewapa hadhi wale ambao walikuwa hawana hadhi kwenye jamii. Wamama wamekuwa wa kwanza kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama mnakumbuka wakati tunaongelea Noeli, sema wababa wale wachungaji walikuwa wa kwanza kushuhudia ujio wa Yesu Kristo hapa duniani, kwa sababu waliambiwa na malaika wakiwa kule wanachunga kule mbugani waende Bethlehemu wakamwone mtoto. Walikuwa ni wanaume. Yesu anapofufuka ni wanawake wa kwanza ndio wanashtukia kwamba Yesu hayupo kaburini, ili kuinua hadhi ya wanawake, japokuwa hawaaminiki tena, japokuwa walikuwa hawaaminiki katika jamii ya Kiyahudi, lakini kwa hizi habari moto moto ambazo wanazileta wao wanaanza kuaminika, wanaanza kupata ile hadhi na heshima ambayo wanastahili katika jamii. Kwa ufufuko wa Yesu unakomboa tu watu pia kimtizamo, sio kumtazama mwanamke tena kama kiumbe dhaifu, kwamba asiaminika na kadhalika, lakini kiumbe ambaye anaweza kuleta habari nzuri na za maana kama habari hizi za Yesu kutokuwepo tena kaburini. Huyu mtume ambaye hana jina, basi kama nilivyosema ni wewe na mimi, ambao basi tunajisikia ni wadogo sana tunapokuwa tunajipima na kina Petro, tunajipima na wengine, Tunajisikia wadogo sana kwa sababu tunakuwa kama ule mtume asiye kuwa na jina, na tunapofika kaburini tunabaki nje. Tunabaki nje kwa maana yake sisi bado tunaendelea kupata katekisimu ya wale ambao wameshatutangulia, waweze kutufunulia zaidi maandiko, waweze kutufunulia zaidi ukweli kuhusu imani yetu. Na ndio maana anasema kwamba baada ya yule mwanafunzi kuchungulia ndani na kuona kweli mwili haukuwepo na nini, hakusema chochote. Akarudi hapo nje akasubiria kwanza Petro naye aone. Petro alipoenda kuona kweli, ni watu naambiwa alipofika pale kaburini hakuingia, akatulia tu, akasubiria kwanza Petro aje, bali ndo alikuwa mkuu wa mitume kipindi hicho. Akachungulia ndani, kweli alikuwa hakuna mwili wa Yesu Kristo, kuna sanda, kuna kitabu kama mwanamke alivyosema. Maana Petro kama mwanaume na pia kama kiongozi wa mitume anashuhudia kile alichosema mwanamke kuwa ni kweli. Ndio mwanzo wa kuinuka kwa mwanamke hata katika jamii ya Kiyahudi, kwenye mambo ya kanisa, ambapo mwanamke alikuwa anadharauliwa, anaonekana kwamba hana hadhi. Kwa kushuhudia kwake Petro kwamba yale aliyosema huyu mwanamke ni kweli, basi mwanamke anapata hadhi katika jamii, anapata hadhi katika kanisa, anapata hadhi katika kila jamii ya ulimwengu. Utamwangalia mwanamke tena sio kwa jicho la dharau, lakini kwa jicho la kumuona kwamba ni mtu mwenye heshima yake, ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye anatoa mchango mkubwa sana katika jamii, kiutu, kiimani na kadhalika. Sasa huyu mtume ambaye alienda na Petro ambaye hana jina, baadaye naye anachungulia kule ndani, anaona kweli yale ambayo yamesemwa na mwanamke, ambayo pia Petro ameona kwamba mwili haupo, na sanda ipo hapo na kitambaa kiko pale. Tunaambiwa kwamba huyu kwa kuona tu aliamini. Kwa cha msingi kabisa katika masuala yetu ya imani ni hilo swala la kuamini. Kitenzi kinachotumika hapa ni cha Kigiriki ni theorein. Theorein. Theorein au theoreo, kwenye kitenzi cha theoreo au theorein, manake ni kuona kwa undani zaidi ya kwa umbali zaidi. Usione tu kwa nje nje, ile kuona ndani kabisa. Yaani hubaki kwenye kuangalia tu hiyo mandhari ilivyo, yani kwamba hakuna mwili, kuna sanda, mtu anaona zaidi ya hicho. Manake kuamini ni baada ya mtu kuona zaidi ya kaburi kuwa wazi, zaidi ya hiyo sanda, zaidi ya hicho kitambaa, nini zaidi? Anaona kwamba Yesu yale alikuwa ametuambia ndio yametokea, kwamba ni mzima, amefufuka. Huko ndo kuona mbali, huko ndo kuona zaidi ya kile ambacho kiko pale, zaidi ya ukweli wa kihistoria, kuona ukweli wa kiimani. Ndio maana kitenzi kilichotumika kwenye lugha asilia ni theoreo, kwamba aliona na akaamini, kwamba alienda beyond, aliangalia mbali zaidi ya kaburi kuwa wazi, sanda na kadhalika, akaona Kristo kweli amefufuka. Na baada hapa watatokewa na nini, wataanza kusambaza habari kwamba Kristo ni mzima, amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya. Sisi sote tuna sababu ya kuwa na huzuni, ni furaha kubwa kwetu kwa sababu Kristo ameshinda mauti. Kaburi li wazi, hayumo tena kaburini. Kwa hiyo hata sisi inatufundisha kwamba maisha yetu hayataishia kaburini. Kaburi ni daraja tu la kwenda kule ambapo Mungu ametuandalia makao ya milele, ambapo tutakutana na Yesu Kristo mwenyewe na wote waliotutangulia katika makao hayo, katika kufurahi milele. Kwa hiyo safari yetu ya kihujaji hapa duniani ina lengo kuu la kufikia ufufuko, kufufuliwa na sisi siku moja katika wafu, ili tuweze kuishi katika uzima wa milele. Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana, niwatakie sherehe nzuri na za kupendeza na kubwa za Pasaka. Mfurahie kwenye familia zenu, msherehekee kama inavyowapasa, kwa sababu ni sikukuu kubwa zaidi kwetu sisi wa Kristo, kwamba Kristo kayashinda mauti, Kristo kayashinda dhambi, Kristo kashinda giza, na sasa sisi ni wana huru, wana wa mwanga. Msifu Yesu Kristo.
Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Tumekombolewa kutoka dhambini. Utukufu na